Hali gani mwanamichezo wa Sport Vibe popote pale ulipo, ikiwa ni Oktoba 25 mwaka 2024, ni kualike viwanjani kuzimulika habari mbalimbali za kimichezo zilizojiri hii leo. Kubwa zaidi ni kikosi cha Young Africans cha kwea pipa kuelekea kule mkoani Arusha kumenyana na Coastal Union Wanamangushi. Lakini pia utakuja kupata habari nyingine kuhusu kocha Miguel Gamondi amezungumzia kuelekea katika mchezo huo utakaopigwa kesho katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta mkoani Arusha. Lakini pia habari nyingine ambayo tuko nayo ni pamoja na kocha wa zamani wa Coastal Union pamoja na Lunyas Simba Sport Club Juma Mgunda amejiunga na Namungo Football Club. Hayo na mengine yote, karibu ndani ya Sport Vibe. Langu jina ni George Shirati. Unaweza kutembelea katika kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama nPoint TZ ama tovuti ya www.npoint.co.tz. Nyuma ya kamera Joshua Fabian. Tuanze na taarifa ambayo tuko nayo imeipa uzito Sport Vibe katika siku hii ya leo. Ni kikosi cha Yanga kimeondoka kuelekea mkoani Arusha katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union, mchezo utakaopigwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta hapo kesho. Young Africans pamoja na benchi zima la ufundi wamesafiri kuelekea mkoani Arusha kwa ajili ya mchezo huo muhimu wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Haya, hao ni wananchi Young Africans wakikwea pipa kuelekea kule mkoani Arusha kumenyana na Coastal Union wana Mangush kutokea kule jijini Tanga. Kuelekea katika mchezo huo ambao utapigwa kesho katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, kocha wa Young Africans Miguel Gamondi amezungumzia mchezo huo huku akilia na ratiba ngumu ya michezo anayokutana nayo ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Huyu hapa kocha wa Young Africans Miguel Angel Gamondi akibainisha.
Thank you very much. Asante sana. Happy to be in Arusha again. And as you know, for us, preparation is not the ideal. We have a hectic calendar and we try to rest, recovering, and today thinking in the tactical issues. But always is like that. We cannot complain, but it's not the best way to prepare the game. Especially we play a team who in the last 2-3 games they improve a lot.
Huyo ni Miguel Gamondi, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans. Tukiendelea kusalia hapo katika viunga vya Jangwani, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amesema amejiandaa kwa mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union, huku akisisitiza kuwa wao na Coastal Union hawana undugu wowote, japokuwa mdhamini wao ni mmoja. Huyu hapa Ali Kamwe akiongea machache kuelekea katika mchezo wa kesho Young Africans dhidi ya Coastal Union.
Waandishi wa habari, kama kuna timu ngumu kwenye ligi kuu ya NBC basi ni Coastal Union. Timu ngumu kweli kweli. Na nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mliifanya kipindi cha kati hapa. Nafikiri bila nyie tusingejua kama yule goalkeeper ni shati. Ni kazi nzuri ambayo mlikuja nayo na mkaifanya vizuri, na sisi tukapita mule mule kuthibitisha kwamba lile kweli ni shati. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi hiyo.
Haya, hao ni Young Africans na tunaachana nao sasa. Tuelekee kule kwa wanamsimbazi ama Lunyas. Kikosi cha Simba kimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa KMC Complex kabla ya kumenyana na Namungo Football Club mishale ya saa 10 na robo kwa saa za Afrika Mashariki. Simba FC itakuwa mwenyeji akimkaribisha Namungo Football Club katika mchezo muhimu wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara utakaopigwa hii leo maeneo ya uwanja wa KMC pale Dar es Salaam.
Yeah, direction, good. Little jump, little jump. It's a little one. Good.
Time here. Good. Two squats.
Taarifa nyingine ambayo tuko nayo ndani ya Sport Vibe ni kocha wa zamani wa Coastal Union na Simba Juma Mgunda ametia kandarasi katika kikosi cha Namungo huku akishukuru kwa mapokezi ndani ya klabu hiyo. Namungo itashuka dimbani kumenyana na Simba Sport Club hii leo na kocha Juma Mgunda ndiye atakayekuwa kiongozi kukinoa kikosi hiki kitakachoshuka dimbani kukipiga dhidi ya Lunyas mishale ya saa 10 na robo.
Nashukuru nimekuja kwenye majukumu mapya, lakini kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Kikubwa ambacho ninachoshukururu, nimepokewa vizuri na technical bench, nimepokewa vizuri na viongozi. Kwa kweli natia moyo, lakini na pia nimepata fursa kuongea na wachezaji na nikaongea nao, naona bana, na nikawa kishia tu kwamba hakuna miujiza. Sikuja kutengua Injili wala Taurati, ila kutimiliza. Hayo ni maneno ya Bwana Yesu. Kwa sababu alipokuja aliwaambia watu kabisa wana wa Israeli wale kwamba hakuja kutengua Injili wala Taurati. Kwa sababu
Haya, huyu ni kocha Juma Mgunda, kocha wa zamani wa Coastal Union pamoja na Simba Sport Club. Nimehitimisha matangazo ya moja kwa moja ya Sport Vibe hii leo ikiwa ni Oktoba 25 mwaka 2024. Shukrani za dhati kwa mafundi mitambo waliohakikisha matangazo haya kukurukia mubashara popote pale ulipo, lakini pia na wewe uliokuwa nasi. Shukrani za dhati, endelea kutufuatilia nPoint, kituo bora cha matangazo. nPoint ni zaidi ya habari.